Mi naitwa Baba Jeni, kijana mdogo, pesa nyingi, pesa makaratasi, hasara roho.
Oh, kumbe wewe una mke na watoto.
E, mi na mke na watoto hao watatu, Jeni na wenzake. Ila huyo mwanamke wanilazimisha kumuoa wazazi wangu, mi kwa simtaki.
Mimi sijali kuhusu huyo mkeo wala hao watoto wako. Hapa ndo umefika kwa Ashura Mashepu. Wewe niambie unataka nini?
Hapo imeisha Ashura Mashepu, mi nakupenda na nimepiga pesa ya ulisi milioni 30.
Oh, milioni 30 ya kwako peke yako au unagawana na ndugu zako?
Tuko hao wanne na tumeshagawana, hela iko benki, niko na milioni 8 hivi kama na ushare hivi.
Unachekesha kweli. Sasa hiyo milioni 8 kwa Ashura Mashepu sela kula bata wiki moja tu babangu.
We mama, we mama, we mama, si umesikia naongea kwenye simu, watu wamenisubiri, kuna banda linauzwa milioni 4, unadharau milioni 8, si unakaa kwenye banda tu hapa.
Sitaki zawau kabisa baba Jeni. Umenielewa sijui? Mimi sitaki mapenzi yao ya juu juu, sijui nini. Mimi nataka ukae kwangu tule bata.
Ashura Mashepu, mimi mwenyewe nataka tukale bata, tunaanza wapi sasa?
Usijali, hapa ndo umefika kwa mtoto wa Kitanga baba. Tunaanzia hapa. Naomba ATM kadi yako.
ATM kadi?
Ndio, unashangaa nini? Si unataka mambo mazuri baba.
Sawa Ashura Mashepu, acha nichome nyumba, wakina Jeni watajua wenyewe. Sijui nimeweka mfuko wa mbele, sijui nimeweka mfuko wa nyuma. Hii hapa.
Sasa baba Jeni, usijali, nitakupa mambo hayo ambayo hujawahi kupewa. Nisubiri hapo hapo.
ATM kadi yangu hiyo inaenda, lakini ajui neno langu la siri, namba yangu ya siri haijui. Ashura Mashepu, ataniua huyo.
Macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya, msimamizi wa nyota zetu.
Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Jamani, ukipendwa sana na kuogeshwa naogeshwa. We Ashura Mashepu, we Ashura Mashepu wewe. Yaani muda wote kanikalisha kwenye beseni humo sabuni. We Ashura Mashepu, we Ashura Mashepu.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali.
We Vero, dada yako Ashura Mashepu yuko wapi? Mbona toki yuko ndani?
Dada ameniambia anachemsha maji ya iliki na mdalasini afu anakuja.
Wewe, maji ya iliki? Mtoto wa kitanga huyo ataniua jamani. Atanitoa roho kwa kweli.
Lakini amenituma anataka namba yako ya siri ya ATM card.
Password ya ATM kadi yangu mbona rahisi tu? Unahesabu 1 mpaka 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kamtajie hiyo.
Asante shemeji. Imeisha hiyo.
Kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi.
Do, Baba Jeni, umetoka kwenye beseni?
Muhaya, msimamizi wa nyota zetu.
Baba Jeni, unaogeshwa kama mtoto mdogo.
Sasa unashangaa nini Kabwe rafiki yangu? Hata we mtu mzima, uwe na miaka 60, kwa mamako unaonekana mtoto mdogo tu.
Baba Jeni mtu wangu, kwa hapa kwa Ashura Mashepu ndo kwa mamako.
Ni mama yangu tu. Si kama mwanamke mwingine.
Baba Jeni rafiki yangu, huyo Ashura Machupa ni jasusi na pesa za ulisi zitaisha hapa wewe.
Kabwe bwana, acha kunitisha. Eti Ashura Mashepu. Ashura Mashepu sio jasusi. Kama yeye jasusi basi mimi askari kanzu. Usitaki maneno yenu ya unafiki. Hizi taarifa sitaki zije zimfikie mama Jeni mke wangu. Acha kunionea donge. Mimi kwa sasa hivi ninaogeshwa kama hivyo unavyoniona kwenye beseni, ninalishwa na kijiko, ninanyoshwa maziwa, ninakatwa kucha. Unakiona kile kidude cha watoto kile cha wanatoto wakilia ng'aa, wananyoshwa maziwa. Na mimi sasa hivi nikilia nanyoshwa maziwa.
Baba Jeni, hawa wanakupanga tu ili pesa zako za ulisi ziishe. Alafu dalali mwenzangu alikuja kukupanga, ile banda ndo za milioni 4 tu. Nunua kabla pesa zijaisha hizo Baba Jeni. Utakuja kujuta wewe.
Madalali bwana, acheni njaa zenu. Eti nyumba inauzwa milioni 4. Hiyo ni nyumba banda? Hebu nitokee hapa.
Haya, si yetu macho tu. Usije ukasema tujakwambia.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya, msimamizi wa nyota zetu. Muhaya, mwanga wa filamu za nyumbani.
Shogangu, Mama Mwajuma.
Yaani alionikuta mwaka huu mazito.
Yapi tena shoga?
Si huyu Baba Jeni tangu alipopokea hiyo milioni 8 mpaka sasa inakata wiki sasa hajaonekana.
Makubwa.
Shemeji, karibu.
Eh, shemeji. Ah, asante za saizi.
Salama. Safi kwema.
Kwema kabisa.
Mbona hai hai?
Shemeji mguu kwako.
Mguu wangu.
Eh.
Haya, karibu.
Yaani yule jamaa kumtafuta kote tutakomtafuta. Kumbe hayuko mbali, katekwa.
Jamaa yupi huyo?
Mimi namzungumza nani shemeji kama sio Baba Jeni?
Baba Jeni huyu?
Baba Jeni huyu mmeo.
Katekwa na nani jamani? Basi twende polisi.
Shemeji, sio la kwenda polisi ni swala, ina maana hiyo kuna mtu kamteka, sio jambazi hilo, sio jamaume hilo, limemweka ndani. Ina maana mume wako kula, kulala, sio kulani, anafanyiwa ndani kila kitu.
Aha, nimepata jibu. Sasa shemeji, unapafahamu hapa alipofichwa?
Sasa shemeji, mimi mpaka nakuja hapa nisipajue? Napajua.
Shemeji, nipeleke. Mama Juma, malizia tembele na kuja shogangu sasa hivi.
Aya. Aya.
Dada, haya kwa heri.
Aya, tukamkuta huko.
Muhaya mzazi wa ndoto kubwa, macho yako yanaona mbali sana, unasimama kama mti wa mwembe kwa mizizi mara yenye nguvu ya asili. Muhaya msimamizi wa nyota zetu. Muhaya mwanga wa filamu za nyumbani.
Ukaniona sio maana kwa uwezo wako na ukasahau uzuri wako wengi wa zaidi yako. Nimempata muungwana anayenijali mie, penzi lake maana twaheshimiana sie.
Yaani Baba Jeni, hapa ndio umefika kwa Ashura Mashepu mtoto wa Kitanga.
Kweli hapa nimefika kwa Ashura Mashepu mtoto wa Kitanga. Nitagangania kama kupe.
Kama kupe, mimi naona hapa kwangu pata kushinda.
Pamenishinda. Kwa nini unasema hivyo Ashura Mashepu kwamba pamenishinda?
Yaani item kadi yako ninayo, hela zenyewe zimeisha. Kadi lako limebaki kama sikrepa tu.
Sikiliza Ashura Mashepu, nimeshaongea na yule mnunuzi aliyenunua nyumba yetu ya ulisi. Ataniongezea milioni 10.
Hizo milioni 10 ya kuongezea za nini wakati ashanunua nyumbani kwa milioni 30?
Yule mnunuzi alitudhulumu. Hiyo nyumba yetu iko pazuri sana barabarani. Hiyo milioni 30 ndogo sana. Ila nimeshaongea naye, nimemletea zengwe ila akakubali kutuingizia milioni 10. Hiyo ATM card unaita scraper itageuka gari barabarani, itatembea na miguu minne.
Mimi hapo kwangu nakupa siku 3 tu. Hii nafasi ilikuwa jazwa na watu wengine wenye hela zao. He, wewe bi mkubwa vipi kuleta kotokoto zako saizi hapa watu tumebarizi na wapenzi zetu.
Wewe kahaba, mimi sikuja hapa kuongea na wewe. Tena unitue kabisa, sawa?
He, bi mkubwa, nikae kimya kwa hapo umekuja kusema na nani?
Nimemfuata huyo kunguru mweusi, mwanaume asiyekuwa na haya huyo.
He, makubwa hayo. Baba Jeni unamjua huyo mwanamke?
Wewe Ashura Mashepu, huyo ni Mama Jeni. Noma huyo. Mama Jeni mke wangu, huyu Ashura Mashepu ndiye alikuwa anakusaidia majukumu siku mbili tatu hizi.
Majukumu gani ulikuwa unanisaidia wewe, changudoa mkubwa wewe? Bila pesa za ulisi ungemtaka Baba Jeni wewe, ungemtaka?
Mama Jeni mke wangu, mwanaume asiyekuwa na pesa anabaki nyumbani na mke wake na watoto. Lakini ukishakuwa na pesa kama mimi, lazima uwe na wanawake wengi. Kizuri kula na wanawake wenzio. Milioni 8 zimeisha Mama Jeni, lakini nimepata dili la milioni 10.
He? Baba Jeni, milioni 8 zote zimekwenda wapi? Wiki mbili tu.
Mama Jeni mke wangu, shuka, shuka, usiwape watu faida. Tutaenda kuongelea nyumbani.
Hapa sisi kushuka wala sikubali. Milioni 8 zote zimekwenda wapi? Haya, weka haba. Hela zote zimekwenda wapi?
Mama Jeni mke wangu, yani hapa kwa kifupi nimebaki na kadi tu ya benki. Hata na hiyo kadi ya benki mimi siko nayo, anayo Ashura Mashepu. Nachokushauri mke wangu Mama Jeni, kwa kuwa milioni 10 iko njiani inakuja, hebu chukua hiyo kadi ya benki. Ashura Mashepu, mpe huyo Mama Jeni kadi ya benki, sisi tuendelee na starehe zetu.
Hebu leta nayo kadi yenyewe, leta. Nakwambia wewe kahaba, kama hizi pesa mtakuwa mmetumia zote zimeisha, nakwambia utanitambua mimi ni nani. Utanitambua kwa nini unaniita Mama Jeni hapa mtaani. Maana hii ni kesi, tena kesi ya jinai kabisa. Mtu anafungwa miaka 30 jela. Huu ni wizi bwana.
Mama Jeni mke wangu, hii sio kesi ya jinai wala wizi. Mimi nimempa pesa zangu kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Hebu Mama Jeni muangalie huyu Ashura Mashepu alivyokuwa mzuri. Hivi wewe huyu naendana naye huyu? Hebu simama kwanza kuone. Geuka geuka kuone vizuri. Hebu mgeuzie bodi hii aione vizuri.
Hebu angalia mwanamke mwenzake alivyokuwa mzuri, unaendana naye huyu Mama Jeni.
Baba Jeni, mume wangu, unadanganyika bure. Hakuna maajabu hapo. Hizo ni nyama kama nyama zingine kwenye sambusa, mume wangu. Hebu tuondoke. Tuondoke bwana yeye. Tuondoke, nyanyuka bwana, nyanyuka.
Wewe Mama Jeni.
Nyanyuka.
Wewe uniache, uniache, uniache.
Hebu nyanyuka tuondoke. Nyanyuka, nyanyuka.
Niache Mama Jeni nirudi kwa Ashura Machepu. Nirudi kwa Ashura Machupa.
Tuondoke.
Niache nirudi kwa wewe Ashura Mashepu.
Tuondoke nakwambia.
Njoo nisaidie Ashura Machupa.
Mume wangu anakulia hela zako, hana jambo huyo. Tuondoke yule mwanamke kama wanawake wengine bwana.
Wewe mama Ashura Machupa njoo nisaidie basi, wananipeleka huku nyumbani nitapigwa kipigo.
Hey! Alo!